Kwanza dua kwa Tanzania ya, lakini pili tuombe Watanzania wajitokeze kwa wingi kama walivyofanya kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu kweli CHAN sisi imekuwa hatufanyi vizuri, na msimu umeangalia mimi kwenye mechi za timu za vijana, timu za wanawake, including ile mechi ya under 20 mimi nilienda Egypt. Hauwezi kuamini timu inacheza vizuri, hauwezi kuamini, lakini mwisho sisi ndio tumepoteza. Kwa hiyo hata mimi hofu yangu ilikuwa kwenye mechi hiyo kwamba tusije tukacheza vizuri hapo tena tukafanyaje?
Tukapoteza.
Tukapoteza. Mungu saidia, timu imecheza vizuri sana, mimi ndio ilikuwa furaha yangu, lakini tumefanikiwa kupata ushindi mzuri kwenye CHAN na tumeweza kuwaheshimisha Watanzania na wote walioangalia uzinduzi. Imesha ile maana ya kupata uzinduzi ina maana kwetu kubwa. Mimi nilikuwa nawaza nasema, sisi Tanzania especially kwenye ile group letu tunatakiwa kushinda mechi zote kama tutakuwa tuko serious, kwa sababu unajua watu kidogo kwenye mentality naona ina wachezaji na waingia. Tunapozungumzia CHAN, sisi ni wakubwa, sisi sio wadogo kwa Senegal kwenye CHAN, sijui inaeleweka.
Sahihi.
Sisi sio wadogo kwa Senegal, sisi sio wadogo kwa Burkina Faso, sijui sisi sio wadogo kwa Kenya, sisi sio wadogo kwa Uganda, kwa sababu ligi yetu, maana tunazungumzia wachezaji wa ndani, sisi ligi yetu ni bora. Hata kama utasema tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini wale wachezaji wetu wanaocheza kwenye hiyo ligi wanapata challenge ya ubora wa wachezaji wengi wa kigeni, ndio maana ligi yetu iko juu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya, yani sasa hivi kwa haki Taifa Stars ikiteleza, imeteleza mpaka moyo wetu unauma, iwe robo finali. Tukisema bahati mbaya basi ni nusu finali au finali, lakini tunahitaji kufika finali na kuchukua kombe ikiwezekana, kwa sababu timu yetu sisi ni kubwa against hawa wenzetu tunaokutana nao, lakini ukubwa haukupi guarantee ya wewe kushinda mechi zote. Manake lazima utoe jicho kama siku ile. Unajua nilikuwa nawaona, unajua Stars walikuwa wanashambulia mpaka Burkina Faso kama wanaonea huruma hivi, si ndio? Lakini kimoyomoyo sema acha wapigike. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuiona Stars ikirudi kwa kiwango kile kile kwenye mechi na Mauritania. Mauritania watakuwa wameimarika tofauti na Mauritania ya miaka mitatu minne nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wamepelekewa timu za Sudani pale. Kwa hiyo kuna ile challenges na wao, maanake kupata ile challenge ya wachezaji wa Al Hilal, maanake wameimarisha wachezaji wao pia. Lakini otherwise bila hiyo maanake walikuwa bado kwenye kiwango wako chini sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi ngumu ambayo kama tutashinda maanake uhakika wa kusonga hatua inayofuata. Kwa hiyo maanake ni nini? Lazima tuungane, wachezaji wajitume, sisi mashabiki twende kwa wingi tukawaunge mkono, tuvuke kwenda kwenye stage nyingine ili tuanze kuandika rekodi upya. Mimi nilikuwepo kwenye CHAN ya 2009 Ivory Coast. Tulitoka robo na lile bao linafungwa, mimi nilikuwa mpiga picha. Nilikuwa nyuma ya goli.
Kalangasa.
Hey, nilikuwa nyuma ya goli, tulikuwa tumekaa sio Abdalla Majura, sikumbuki maana mmoja wapo ndani ya Abdalla Majura. Nilikuwa nyuma ya goli. Nilikuwa sisi tunatakiwa ushindi wa bao hili. Na ndio tunaongoza hilo bao. Ilipigwa kona, ule mpira umevuka nje kidogo ya goli, lakini pembeni. Jamaa akapiga volley. Ule mpira ukazunguka hivi, afu Msajigu alikuwa amekaa kwenye mwamba. Sasa sababu ni mfupi kama ndugu yangu hapo, ikapita juu hapo. Yaani unajua sikuamini. Kwa hiyo tukarudi na tulikuwa tuko sehemu moja inaitwa Bouake. Bouake ni kama Singida, kutoka Dar es Salaam Singida hivi. Sababu ni mbali kidogo, sababu unajua kule sababu ya usalama tulikuwa tunatembea na konvoi ndani ya gari. Sababu mimi nilipanda gari ya wale maaskari, kuna bunduki kama 15 kwa ajili ya ulinzi. Mbele tuna motorcade, nyuma kuna gari ina mzinga, afu katikati kuna basi la wachezaji na gari ya kocha na gari nyingine ya viongozi. Tulikuwa tunatembea namna hiyo. Na mazoezi tulikuwa tunafanyia mji mkuu unaitwa Yamoussoukro. No, sisi tunaishi Yamoussoukro, lakini mazoezi tunaenda kufanyia Bouake. Sasa Yamoussoukro na Bouake ni kama vile Chalinze na Morogoro. Yeye ndio mnaenda kufanyia mazoezi kule afu mnarudi, lakini chini ya ulinzi mkali. Hatukufanikiwa kufuzu wakati huo, lakini nafikiri huu ndio wakati wetu ambao Taifa Stars wakicheza kama walivyocheza mechi ya kwanza, mimi nawatabiria kuanzia nusu finali kwenda mbele.
Faisali cha kwanza.